Lukamba. Lukamba, mambo vipi?
Bwana poa, ni aje?
Fresh, tunakuona sofa huko karibu na Andrew, umekuja kwenye birthday party ya Andrew. Sofa mna mawasiliano gani kati ya wewe na Andrew?
Brother Andrew mimi ni kaka yangu wa muda mrefu sana.
Okay.
Tumejuana muda mrefu sana. Kipindi fulani nilikuwa mzembe mzembe wa mazoezi, akaniambia njoo Mzalendo huku.
Ndio.
Nikanatoka kule Mzalendo nakuja huku nini nini. Kaka yetu ambaye anaishi na sisi vizuri sana. Yaani ni mtu mmoja poa sana.
Okay.
So mimi tu hata kwa watu wote, na hata ukiangalia timu nzima waliokuja hapa, wote unaona wamekuja for love, yani ni unaelewa?
Okay.
Yeah.
Sofa umesharudi Mzalendo sasa gym.
Yeah.
Tutegemee kukuona body nini. Lakini tunaona wapiga vitu vya nyama nini, eti vinaruhusiwa hivi kwenye
Yeah. Picha kwa leo utanisamehe kidogo.
Okay, so far tunaona maisha nje ya WCB, tunaona una have fun kama hivi. Hivi vitu huwa ulikuwa una miss kipindi huko WCB? Ilikuwa inakubana kwa namna moja ama nyingine?
Of course.
Okay.
Nilikuwa very busy sana. Busy sana kiasi kwamba muda ambao wa kukaa hivi kuenjoy na maisha mengine ya kiubinadamu. Unajua binadamu anakuwa na maisha yake fulani hivi ya kiubinadamu yale, kama unaenda unatembelea mtu unafanyeje.
Oh yeah.
So anytime, kwa mfano kama leo Simba yuko South. Na maana ningekuwa South.
Okay.
Siko hapa. Umeona ilivyo eh? Kwa somehow sasa hivi kidogo na relax. Hata hivyo nimefanya kazi muda mrefu sana. Miaka 6 sio midogo. Non stop yani.
Okay. Yeah. Lebo yako inaendaje? I mean, maisha yako mapya sasa hivi.
Maisha yangu mimi mazuri. Alhamdulillah, nashukuru kampuni yangu inafanya vizuri. Mungu anasaidia. Yeah.
Comment za upande wa pili wa WCB kuhusiana na kukuattack. Tunaona juzi ulikuwa unabijibishana ukasema Diamond ni mtu ambaye unamheshimu sana. Hizi comments huwa zinakukata kwa kiasi gani? Kuhisi kama umekosa fadhila kwa mtu mzima Diamond Platnumz.
Mimi nafikiri wanaozungumza hayo mambo ni wajinga tu. Sababu wewe huwezi kuwa mtu na akili zako timamu ukaja ukasema hauna fadhila. Sasa unataka fadhila ipi? Ni mbebe mtu mgongoni? Brother, ndio sasa nitembee nimembeba mtu mgongoni. Sasa hapa ndo nimeonyesha fadhila, hamna. Alafu ilivyo mimi naheshimiana naye, watu ndio wanatengeneza tofauti hizo. Ni watu ambao hata hawana mchango wowote wala hawajui chochote. Yaani hayuko wala hayuko Wasafi wala ni watu tu fulani ambao yani wako wapo tu hamna. Hamna mtu ambaye anasahau alipotoka. Hamna mtu anasahau wapi alisaidiwa. Tumesaidiwa na kila mtu amesaidiwa. Hata Diamond mwenyewe alisaidiwa pale pale alipo. Hakuna mtu ambaye anajivuta yeye mwenyewe na kila mtu alisaidiwa kwenye maisha haya. Umeelewa? Kwa fadhila zipo, lakini sasa usilazimishe eti mara mpaka nije kwenye like ya watu nianze kutangaza kwamba sasa ndugu zangu narudisha fadhila hapa. Hamna, hamna.
Okay. Ulishawahi kuwasiliana naye tangia utoke Wasafi?
Juzi mara mwisho juzi, si jana
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Tuashia ngoma nini, tunapiga story nini, mambo fulani hivi, watoto wazuri nini.
Fresh tu hajakunja wala.
Huku hamna.
Okay. Okay. Safari yako ya muziki sasa hivi ikoje? Tukimwangalia Lukamba sasa hivi kama msanii, ukiachana na upande wa pili wa videographer, ukoje? Mashabiki wameupokea kwa kiasi gani?
Mashabiki almost watu wengi wamepokea ambao hawana jealous. Unajua kuna wale watu wanamtazama Lukamba kwa jealous.
Okay.
Unakuta mtu ametoka huko amekula makande yake, makande tumbo limemea, yani yuko vibaya, anaingia anakutazama kwa jealous. Anaona kabisa kwamba ni msupport Lukamba afanikiwe. Unakuta ni lakini wale wengi ambao wanajua haso nini, watu wote wanatusupport sana yani. Wanatusupport sana na wanatuambia mdogo wangu komaa, pambana, nenda. Asilimia mimi kuna kitu kimoja brother Andrew uliwahi kunifundisha. Anayekuchukia, yani anayekuchukia sana ni mwenye akili za kimaskini.
Okay.
Huwezi kukuta mtu eti ana maendeleo yake na maisha yake akakaa anakuchukia wewe. From nowhere. Anayekuchukia siku zote ni mwenye akili za kimaskini. Ndio huyu anaweza kukuchukia huyu. Na mimi kwa jinsi ulivyonielekeza brother Andrew, mimi simchukii mtu ambaye ananichukia.
Okay.
Nampenda.
Okay. Comment yako ya kwanza ulipokuja kuzipitia baada ya kupanda on the stage for the first time, comments zilikuwa ni nyingi, watu wanasema no, Lukamba hawezi mziki, hamna show yote aliyoifanya na issue nyingine kama hizo. Ilikukata kwa namna gani Lukamba?
Mimi haiwezi kunikata. Na miezi miwili kwenye mziki na nimefanya show kubwa na nafanya na nimeperform as if kama labda ni mtu ambaye na miaka mitatu minne. Yaani unanijaji mimi na miezi miwili. Unanijaji utasema yani wanachotaka sasa kumfananisha kama Lukamba na Diamond, Lukamba na Harmonize, Lukamba na Rayvanny. Jamani, wewe una miaka 10, una miaka 6, una miaka 7, mimi na miezi miwili. Unataka kunikompea. Kwa hiyo mimi najiona kabisa kama na miezi miwili unanikompea hivi. Ina maana nikitumiza miaka miwili inakuwaje?
Niko mbali zaidi hapa. So na show nilifanya vizuri. So lazima nifanye show yewe makelele. Tatizo ndo watu wa Tanzania wanakalili ujinga. Washazoea show ni kelele. Ile mimi nimefanya, nimeperform, nimeenda kuperform nilichokuwa nacho pale. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanaangalia kwenye TV. Kwenye TV utawainua pale. Inuka kwenye makochi hapo tafadhali, mikono juu. Wale wanaangalia show. Na ile show ilikuwa ni live. So mtu anayeangalia live anatakiwa kuona, enjoy. So makelele tu. Mikono juu. So show za vile. Ushawahi kuona Marekani wanafanya mambo hayo? Hamna.
Anyways, sasa hivi kwa mtu ambaye anakuhitaji wewe kwa ajili ya show, dau lako ni shilingi ngapi?
Atabidi aongee na meneja wangu, atafika pale ataongea na meneja. Maana yake nikisema nitaje dau hapo watu wengine wana usda. Anajifanya sasa hivi naye.
Okay.
Brother Andy, swali kidogo. Umeona una Lukamba.
Mimi sema
Brother Andy, uko karibu sana na wasanii. Lukamba umemwona na sasa hivi ameanza safari yake mpya kwenye mziki. Wewe ni mdau wa mziki kwa muda mrefu. Na leo ingawa ni birthday yako, lakini pia vijana kama wamekuja kuonyesha support, kuonyesha wanakupenda. Unamwish nini Lukamba ukimuona kwenye safari yake?
Mdogo wangu huyu shamfundisha sana.
Sana.